Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Erick Mlindima, na hii ni sehemu ya tatu. Karibu. Baba Mtakatifu Urban wa nane alipofahamu ukweli wa muujiza huu, aliomba nyuki mmoja apelekwe kwake Roma. Baada ya kumchunguza vizuri nyuki aliyepelekwa kwake, alimfunga kamba kumzunguka na kumwachia. Baada ya muda waligundua kuwa nyuki yule alikuwa amerudi kwenye kundi lake kule Kashia. Hii ni ajabu na kweli, kwani toka Roma hadi Kashia kuna umbali wa kilomita 138. Kwangu mimi nyuki kurudi Kashia kwenye kundi la wenzake ni ishara ya upendo wangu kwa Yesu. Nilimpenda sana Yesu kiasi cha kutotengana naye kabisa, kama ilivyoandikwa, hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Ili kuutunza muujiza huo wa nyuki, tangu mwaka 1938 Mama Maria Teresa alianzisha nyumba ya watoto wa kike yatima na wahitaji ndani ya monasteri ya masista pale Kashia. Watoto hawa wanaitwa nyuki wadogo. Leo tunaendelea na hija yetu. Ni siku nyingine aliyotujalia Mungu, tunamshukuru. Tangu nikiwa mdogo nilipenda sana kusali katika kikanisa changu kidogo ndani ya nyumba yetu. Nawashukuru sana wazazi wangu waliokuza roho ya sala ndani yangu na walionijengea kikanisa hiki. Mimi nadhani mama alipata maono fulani toka kwa Mungu hata akanijengea kikanisa hiki. Kwa kweli kikanisa hiki kilikuza sana uhusiano wangu na Yesu wa msalaba na kiliniandaa kupambana na majaribu katika maisha yangu ya kiroho hapo baadaye. Ngoja nikwambie kitu kizuri sana. Wakati nasali katika kikanisa hiki, Roho wa Mungu aliingia kupitia dirisha dogo juu ya paa la nyumba. Mimi nililiita dirisha la malaika. Nilipenda kusali katika kikanisa hiki kwani nilikutana na Yesu moja kwa moja kwa njia ya Roho wake. Malaika alikuja kuchukua sala zangu na kuzipeleka kwa Mungu. Nilipenda sana kuongea na Yesu rafiki yangu kwa njia ya sala. Nilianza uhusiano na Yesu rafiki yangu tangu nikiwa mdogo hapa nyumbani. Kuna kipindi nilikaa ndani ya kikanisa hiki mwaka mzima nikisali ili kuomba mwongozo wa maisha toka kwa rafiki yangu Yesu. Nilifurahi sana kuwa na Yesu muda wote. Nilipata muda wa kusali na kutafakari mateso ya Yesu. Nilichora picha mbalimbali ukutani mwa kikanisa changu. Nilichora pango alipolala mtoto Yesu baada ya kuzaliwa. Nilichora pia mlima Kalvari alipoteswa Yesu. Vile vile nilichora picha ya kifo cha Yesu pale msalabani na kaburi la Yesu. Kikanisa changu kilijaa picha za mateso ya Yesu. Picha hizi zilinisaidia sana kutafakari mateso ya Yesu rafiki yangu. Baada ya mwaka moja nilitoka humu roho yangu imenenepa, wakati mwili ulikuwa dhaifu. Haya yote namshukuru Mungu aliyenijalia neema nyingi bila mipaka ambazo kwa nguvu zangu pekee nisingeweza. Ukweli ni kwamba kwa miaka mingi baadaye, mtu aliyekuwa anaishi katika nyumba hii hakuweza kulifunga dirisha hilo. Kila jioni walipolifunga dirisha, lakini asubuhi walilikuta wazi. Sina maneno ya kumshukuru Mungu, kwani alianza kutenda miujiza ndani yangu nikiwa mtoto mdogo kabisa. Haya yote yalitokea katika kijiji changu ninachokipenda, Roccaporena. Tupo sehemu nyingine, mita chache tu toka nyumba nilimozaliwa. Hii ni nyumba nyingine ambamo niliishi na mume wangu Paulo Manzini na watoto wangu wawili ambao Mungu alinijalia. Kabla sijaendelea, ngoja nikusimulie yaliyonipata. Nilipoweza kutembea, Nilipenda mara kwa mara kwenda kwenye monasteri ya masista wa shirika la Mtakatifu Agustino, monasteri ya Mtakatifu Maria Magdalena au katika kanisa la Mtakatifu Agustino kule Kashia. Kule utawani kulikuwa na ndugu yangu sista aliyeishi katika monasteri hiyo ya masista. Nilipenda sana kwenda kumsalimia na kuongea naye habari za Mungu. Nilipenda sana na kuvutiwa na mtindo ule wa maisha ya kitawa. Nami nikapanga kwamba siku moja nitaishi kama masista hawa wa ndani, kwani nilipenda sana upweke. Nilimwambia Yesu, haya ndiyo maisha yangu nitakayokutumikia wewe. Matumaini yangu yote yaliniisha kabisa, kwani wakati nikiwa msichana mzuri mwenye nguvu na ari ya kumtumikia Yesu utawani, wazazi wangu walinilazimisha kuolewa na kijana mmoja aliyeitwa Paulo Manzini. Niliwapenda sana wazazi wangu, ila katika hili niliona wamenionea kabisa. Sikuweza kuwakatalia wazazi wangu. Mbele yao nilionyesha tabasamu na uso wa furaha ili kuficha machozi yangu. Kusema kweli, ndani yangu nilikata tamaa. Nilihuzunika na kukosa raha kabisa. Sikuweza kujua niache lipi na nifuate lipi kati ya kumtumikia Yesu na kuishi maisha ya ndoa kadiri ya agizo la wazazi wangu. Ungeniona, ungenihurumia sana. Niliingia katika mfungo wa mwaka mzima ndani ya kikanisa nilichojengewa na wazazi wangu. Mwaka huu mzima nilikaa katika upweke, sikutoka nje wala kuongea na mtu isipokuwa kuonana na wazazi wangu kwa muda fulani fulani tu na kwa shida maalum. Muda huu nilisali mbele ya Yesu wa msalaba na muda mwingine nilisali rozari. Nilionana na Yesu uso kwa uso, nikamweleza mahangaiko yangu. Yesu akaniambia kuwa ilikuwa mpango wa Mungu na kwamba kuwatii wazazi ni hekima na ufahamu wa kimungu katika maisha yangu. Nilipata amani kwa jibu la Yesu na nilitoka nikiwa na nguvu mpya kabisa. Baada ya kusali na kupata jibu, nilipokea kabisa jukumu la maisha ya ndoa walilonipa wazazi wangu, huku nikimwamini kabisa Yesu kuwa hataniacha katika maisha haya mapya. Nilifunga ndoa ya kwanza na Paulo katika kanisa la Mtakatifu Montano hapa Roccaporena. Nasema ndoa ya kwanza maana ndoa ya pili nilifunga na Yesu mwenyewe huko utawani Kashia. Nitakusimulia baadaye. Mwanzoni tuliishi vizuri na mume wangu, ingawa mwenzangu ghafla alibadilika na kuwa mkali, mwenye lugha mbaya na matusi. Mimi sikuzoea lugha mbaya wala mambo ya vitisho. Nilikuwa mkimya na mpole muda wote. Hata aliponipiga sikusema kitu, ila baada ya kupigwa nilikimbilia kwenda kusali. Siku nyingine alirudi nyumbani amekasirika kwa vile mambo hayakumwendea vizuri huko kazini. Ili kupunguza hasira yake, nilishtukia napigwa tu hata bila kosa. Kimoyomoyo nilimwambia Yesu, mapenzi yako yatimizwe. Mara nyingi vipigo vya Paulo vilinikumbusha wito wangu wa utawa, ingawa sikuwa na namna ya kurudi nyuma. Nilikwenda mbele ya Yesu wa msalaba na kulia sana. Nilisali nikisema, "E Yesu, mbona umeniacha?" Nilisikia sauti ya Yesu ikiniambia, jitie nira yangu, jifunze toka kwangu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nawe utapata raha nafsini mwako, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maneno haya yalinipa nguvu sana, nikarudi na kuendelea kumpenda Paulo mume wangu. Maneno ya Yesu yalinipa nguvu ya kumwombea kila mara ili abadilike kutoka tabia zake mbaya. Mpenzi msikilizaji, mwisho wa sehemu ya tatu ni mwanzo mzuri wa sehemu ya nne. Bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami sehemu ya nne kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.